A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na darsa yetu ambayo ya kueleza utukufu wa Ramadhani, na tumefika katika mada halu salafi fi Ramadhan, yani hali ya watu wema katika Ramadhani. Hawa watu wema katika Ramadhani walikuwa wakifanya nini? Tukipendelea watu wema, tukianza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tukiingia kwa maswahaba, kisha tukiingia kwa wanazuoni. Hao ndio watu wema. Tukiingia katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Na jana tulieleza vipi kuhusu alqiyam, kuinuka usiku kufanya ibada. Na mwanzo tukasema ni saumu, kisha ni qiyam, kuinuka usiku. Na tukasema kwa kuwa maswahaba walikuwa hawawachi kuinuka usiku, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hawachi kuinuka usiku, bali akiswali hata kama amechoka basi ataswali kwa kukaa, lakini hakikishe kwa kuwa waswali usiku. Maana Mtume kule kuswali usiku kwake kulikuwa ni faradhi, si sunna, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa minal laili, na kutokana na usiku, fatahajjad, yani swali swala ya usiku tahajjud. Fatahajjad binafilatan lak, ni zaidi, ni sunna kwa wewe Bwana Muhammad, yani wewe ni lazima uinuke tahajjud. Na tukamweleza Sayyidina Omar alipokuwa akiinuka usiku na kiamsha familia yake waswali usiku. Na tukaona Sayyidina Uthman alivyosifiwa na Abdullah ibn Umar kwa kuwa mpaka ile aya Mwenyezi Mungu, man waqanitun ana layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbi, aya hii imeshuka kwa sababu ya Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Na tukamweleza Abdullah ibn Mas'ud namna gani alikuwa akiinuka usiku akisoma, namna gani akiswali, namna gani alikuwa akifuatisha kisomo ambacho kinasomwa kwenye msikiti. Usiku kucha yeye huko katika kusoma Qur'an na kuwafuatisha, na namna gani maswahaba walivyokuwa wakiinuka usiku wakiswali, wakisoma zile sura ndefu, zile aya ambazo kwamba za aya 100 na 200 bimiati la ayat. Yote ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Na mtume ndio yule akiinuka usiku mpaka nyayo zake zikifura. Mpaka Sayyidat Aisha akamwambia Rasulullah, Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yote na wainuka mpaka nyayo zako za fura. Akasema afala akunu abdan shakura, siwe ni mja mwenye kushukuru. Yani mtume aswali mpaka nyayo zake za fura kushukuru Mungu, sio kwa amefanya makosa na madhambi, la, ile shukrani yake kwa Mungu ameswali mpaka maguu yake ya fura. Bali si yeye tu, kulikuwa na wanawake wengine pia kiswali. Sayyidatuna Maryam alipoambiwa na wale malaika, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warkai marakin, basi akahuinuka usali usiku mpaka nyayo zake zikifura. Sayyidatuna Fatima naye ni mmoja alikuwa kiswali usiku mpaka nyayo zake zikifura. Wajua maana nyayo kufura ni maana kusimama mpaka kuchoka na bila kukaa, ndio maana nyayo kufura. Na mwingine ilikuwa ni mtu ajabu sana akiitwa Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani huyu ndio katika bora wa tabiina. Mtume anasema khairu tabiina rajulun yuqalu lahu Uwais. Mbora wa tabiina kuna mtu ataitwa Uwais. Uwais huyu amevaa nguo chafu chafu namna nini. Basi ka Sayyidina Umar kila kuja msafara kutoka Yaman uliza, je, kuna msafara kutoka mahala fulani? Akiambia huko. Je, huko msafara? Akaambia haya, kuna mtu sampuli fulani kabila fulani. Akaambia yuko, lakini kule utunga ng'ombe kule na mbuzi. Sayyidina Umar akasema huo ndo nimtakaye. Akaja akaonana na Uweso, na Sayyidina Umar akamwambia tumeambiwa na Mtume tutake dua kwa kweli. Kwa hivyo sasa tuombe dua na tuombe msamaha kwa Mungu. Uweso akaombea msamaha. Wakawa Sayyidina Umar kama njoo hapa Madina, tutakupa nyumba na chakula, tutakuangalia kila kitu. Akasema la la la, niacheni kule kule mimi mashambani. Maana alikuwa ni mtu wenyewe Waswahili kuna mawalio tu malamatia. Hawa malamatia ni mawalio wanaojificha sana.
Kuvaa makoti machafu machafu, kanzu chafu chafu, hukuomba, utamwona uko vipi vipi, basi ndo hatari hao. Wewe fikira Uwais Qarani kwa kila katika maji ya taka, akila maji ya taka sio kusengeza kula. Mpaka siku moja atakula akaja mbwa naye wafa atakakula pia zena za kula Uwais vitu vya jala taka na mbwa atakakula. Uwais akamwambia usinililie bwana. Mimi na wewe hakuna jijua ubora nani. Mimi na wewe hakuna jijua bora. Mpaka siku ya kiyama ndio tutajua bora nani. Yaani hata ule mbwa hataki kumdharau licha binadamu kumdharau. Uwais Qarani akaonesha kumbe alikuwa alama mbalanga. Maka alipata maradhi ya mbalanga, akamwambia Rabbi nipoze maradhi ya mbalanga lakini unibakishie alama moja ili nikukumbuke. Nikumbuke siku fulani shika na mbalanga, basi ndo mimi ndo nikawa nikapona. Uwais Qarani alikuwa kwa Mtume. Kwa nini hakuonana na Mtume? Kwa sababu alikuwa akimtumikia mzazi wake, mamake. Mamake alikuwa mtu mzima, mamake alikuwa mgonjwa, akakosa kwenda kwa Mtume kwa sababu ya kumtumikia mamake. Na kule kumtumikia mamake ndio ikasababu ya kupanda daraja. Ngoja mwache mamangu bwana, nende amuuguze mamake mpaka amhitimishe. Basi huyu ile kiamu leili yake ilikuwa ni ajabu. Kila siku ilikuwa siku ya kufanya jambo lake. Atasema leo ni siku ya kusimama tu, basi atasimama baada ya isha mpaka alfajiri ndio atamaliza. Kesho ni siku ya kurukuu, atarukuu siku kucha. Kesho kutwa siku kuitadili, ataitadili usiku kucha. Siku nyingine siku ya kusujudu, atasujudu baada ya isha mpaka alfajiri. Uko ndani ya sida tu hainuki. Vyo sujudu kama kurabu anavodona. Yeye sujudu siku kucha. Siku nyingine siku ya tahiyat. Yaani ile swala kila nguzo huiwekea siku yake. Kila nguzo kwa siku yake. Namna walivyokuwa hawa ndio salafu swala. Ukisikia watu wema ni hawa ambao wana kiigizo, fabiuda muqtadi, wana kiigizo katika dini, wana kiigizo katika ibada, wana kiigizo katika maneno yao, wana kiigizo katika vitendo vao. Sasa leo tuko katika kifungu cha tatu. Baada ya kifungu cha somo tuna kifungu cha qiyam, kuinuka usiku. Sasa tuna kifungu cha sadaka, kutoa sadaka. Akasema kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nas, Mtume alikuwa ni karimu zaidi. Maana Mtume siku zote majina yake ni ismu tafdhil, ahsana nas, ashja nas, akmala nas. Mtume akmala nas, ajmala nas, ajwada nas, na yote tena ahsana nas. Kana sasa ahsana nas khalqan wa khuluqan. Maana angalia hizi ismu tafdhili na maana kama mtume kwamba hasan ndio kama mzuri wengine, na mtume kama mzuri peke yake kwa watu wote wabaya, lakini ile hasan tafdhili wako wazuri, lakini mtume mzuri zaidi. Wako makarimu, lakini mtume karimu zaidi. Wako mashujaa, lakini mtume shujaa zaidi. Kuna ile zaidi tu, lakini watu wako. Kwa hivyo vitu zingine huja kwa tafdhili, ni maana kwa wako watu, lakini mtume washinda. Kama yule mmoja alisema mtume tabia zake na sifa zake mpaka leo kama alikuwa kwa sasa basi amezidi ukarimu ule. Na utasema amezidi ubakhili ule, lakini mtume sema ukarimu ule, amezidi shujaa ule, lakini sasa tusema amezidi uoga ule, ukhawafi ule. Kwa hivyo mtume ni ashja wa ahsan wa ajwad wa akram wa afdal wa akmal, zote wewe tafdhili zote mpeke mtume tu, wa a'lam zote kiasi tafdhili iliyokuwa bora mpekee Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Tena wakasema wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, hii katika shamali, na alikuwa karimu zaidi wakati wa Ramadhani. Mtume siku zote ni karimu, lakini mali, lakini Ramadhani huzidisha ule ukarimu. Maana Ramadhani huzidisha ibada. Ikiwa kama alivyosema kina Imam Shafi na Imam Hanifa, malaika akisoma Qur'ani, lakini Ramadhani huongeza. Kana ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala, mtume alikuwa ni karimu zaidi kushinda kwa khairi, kushinda ule upepo wenye kutuma. Maana mtume alikuwa karimu zaidi. Tukasema kufananishwa mtume na upepo uliotumwa kuna maana gani? Tukasema wanazuoni wasema kuna maana mawili. Maana ya kwanza, ule upepo huja kwa wingi, kwa mtume hutoa kwa wingi. Ule upepo uvumi kidogo, upepo basi mtume kwa wingi. Wengine sema la, kwa maana ule upepo ukivuma huwavumia watu wote, binadamu wote na vitu vyote. Basi mtume alikuwa ni karimu kwa watu wote. Unajua kuna watu wengine ni karimu kwa wazee, wengine ni karimu kwa watoto, wengine ni karimu kwa wanawake, wengine ni karimu kwa vulana, lakini mtume alikuwa ni karimu kwa binadamu wote. Kila ismu ya binadamu mtume alikuwa akimkirimu, karimu.
Mtume aliletwa mali kutoka Bahrain, mali mengi, basi amini usiamini, aliyatoa yote, hakubakisha chochote. Mtume alikwenda zita za Hunaini akapata utajiri wa mangamia, utajiri wa mbuzi, utajiri wa ng'ombe, utajiri wa kondoo, utajiri wa dhahabu, utajiri wa nguo, lakini hakutukua hata mbuzi mmoja, hakumchukua. Hakuchukua hata ngamia mmoja. Kuna watu wamepata ngamia 150. Kuna watu wamepata mbuzi basi hesabika, wenye mbuzi 200, wenye mbuzi 500, wenye hivi. Lakini Mtume ametoka tena akawafundisha na Answari, hakuwapa chochote. Yeye Mtume akaondoka yeye na Manswari, hakuwapa chochote, bali kitu kikubwa aliwapa Muhajirina zaidi na akawapa wale mualafa, akawapa zaidi, mpaka ikatoka fitna kwa Answari kwa kumuona Mtume bwana amekumbuka watu wake, sisi hakutupa kitu. Mtume akasikia zile fununu, akawaambia bwana, nyinyi hamkupata vitu lakini mmempata mtu. Bali atakwenda na ngamia na vitu, nyinyi mtakwenda na Mtume bwana, bora nani? Akababa basi umeridhika bwana, ikiwa tutampata Mtume tukose vitu, sisi turadhi. Ndio huwa Rasulullah. Afdalu sadaqati sadaqatu fi Ramadhan, bora wa sadaka, bora afdal, bora zaidi sadaka. Maana kuna sadaka bora lakini zaidi Ramadhan. Kama watu maneno afdalu sadaqati saqiyul ma, ziko sadaka lakini sadaka bora ni saqiyul ma, kunywesha maji. Yani maana yake ni kupeleka maji mahali hakuna maji, ndio afdalu sadaqati saqiyul ma. So mahali kuna maji ndio ni afdalu sadaqa. Uje hapa mijini atuwapa watu maji, kuna maji hakuna bwana, katika jagi sadaka, lakini si afdal hapa. Nenda kule mashambani, watu watamani maji ya kutawadha hawana, wataka kuswali hakuna maji, wataka kuoga kuna. Leo watu wana kilomita 3 na kilomita 5 kutafuta maji hawapati. Leo msikiti huko hauna maji. Leo utaondoka utembee kwenda Mombasa, utapata misikiti kadha kadhaa, misikiti haina maji, mabirika makavu, msikiti haiswaliwi kwa sababu hakuna maji. Basi hono ndo karimu. Sasa Mtume tumekubali karimu, lakini Mtume alikuwa ni muallim, ana madrasa, nao wanafunzi wake ni maswahaba. Maswahaba walisoma kwa Mtume na elimu wakaipata. Muangalie Sayyidina Umar asema Mtume aliamrisha kutoa sadaka katika vita vya Mu'tah. Vita vya Mu'tah Mtume alikuwa ataka mchango. Haya bwana, toeni sadaka vita vya Mu'tah, kila mtu alete anachotaka. Sayyidina Umar akasema nikafurahi wakati ono nilikuwa nazo. Akasema mara hii inshallah afurahi kwa kuwa nazo atatoa. Tena Sayyidina Umar akasema na leo nitatoa nimshinda Abubakar leo. Leo huyo Abubakar huyo penda sana, angalia maswahaba hushindana kutoa, hashindani kuziwia. Hushindana kwa khairi, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindana ni ushindani. Akasema leo masbiqu Abubakar, itakuwa mimi nimemshinda, yani in sabaqtu, itakuwa katika umri wangu nitakumbuka kwa huyo Abubakar nimemshinda. Maana Abubakar hakuna sahaba alikuwa akipenda kutoa kama Abubakar, hakuna. Mpaka Mtume akasema manafani malu manafani malu Abubakar, hakuna mali aliyonufaisha mimi kama namna yaliyonufaisha mimi mali ya Abubakar. Yani Mtume asema hakuna mali aliyonufaisha mimi kama mali ya Abubakar. Basi Abubakar viaje? Kama ni wewe mtu, wewe bwana umenifaa sana siku nimesaidia. Bwana lazima kusaidie, wewe ni mlango mtu wewe, nitakusaidia. Lakini sana Abubakar alilia kwa furaha. Akamwambia hal ana wa mali illa laka Rasulullah. Akamwambia Mtume, licha kwa mali yangu ni yako, hata mimi pia ni wako. Mali yangu ni yako na mimi pia ni wako. Ndio Mtume akasema, jamaa, kila mtu nimemlipa, lakini Abubakar siwezi kumlipa, atalipwa na Mungu. Kila alionifanya wema nimemlipa, lakini Abubakar atalipwa na Mungu, kwa sababu wema wake na hisani yake ni kubwa. Mpaka Mtume akasema msikiti wangu ulikuwa na mapengee kama madirisha ya maswahaba wote. Mtume akasema zibeni madirisha yote ila khawkhata Abubakar, isipokuwa ile penge la Abubakar peke yake libakisheni. Yani akalibakisha penge lake, yani dirisha lake tu, lakini Sayyidina Umar safasali yote madirisha yao yakazibwa kwa sababu utukufu wa Sayyidina Abubakar. Mtume anasema walau kuntu mutakhidan khalila latakhadtu Abubakar khalila. Leo kama kufanya unaweza kufanya mtu bui, maana bui la rafiki sana ningemfanya Abubakar, lakini siwezi, bui wangu ni Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu aliposema walau anna katabna alayhim an yaqtulu anfusahum, lao kama tuwale faradhia wajiue nafsi yake nafsi zao, basi wangelifanya, isipokuwa watu wachache sana hawangelifanya.
La kwamba mtu jiue, Sayyidina Abubakar akamwambia Rasulullah, lao utaniambia mimi nijiue mimi nitajiua. Mtume akamwambia naam, wewe waweza. Akamkubali aweza huyo. Maka Abubakar yeye na mali yake ni wa mtume tu yeye. Kisha mtu amtukana Abubakar, amtia makosani, huyu ataingia motoni, huyu ni hivi, huyu ana laana, subhanallah. Sayyidina Umar kaja na nusu mali yake, alipokuja nusu mali yake Mtume akamuuliza, haya nyumbani umebakisha nini? Madha abqaita li ahlika au ma abqaita? Kama fakultu mithlahu, kama nusu yake. Nyumbani mimi kama na 10,000 5,000 siku nyumbani 5,000 hizi. Yaani ameleta mali nusu, si robo, si zaka 2.5, maana zaka kidogo 1000 kwa shilingi 25. La, kama alikuwa na 1000 ni 500 amezitoa. Mtume akamwambia dua. Muda aonekana sana Abubakar ameingia na mali tele, hata hawezi kuibeba ile mali. Haya, sana Umar tuza tu. Ma abqaita lahum, Abubakar amebakisha nini? Akamwambia abqaitu lahum Allah wa rasulahu. Aka Umar amebakisha nusu. Abubakar amembakisha Mungu na mtume nyumbani. Yaani nyumbani hakuna chochote shepe. Zote chote amemletea mtume. Sana Umar akamwambia la usabiquka ila shay'in abada. Kuanzia leo sishindani na wewe kabisa. Kuanzia leo nishakubali. Sikuwezi Abubakar wewe. Sishindani kabisa. Wewe ndo Abubakar. Mwingine ambaye alikuwa akiitwa Talha bin Ubaidillah asema mmoja akiwa katika wanawake akiitwa Saadi binti Auf asema siku moja niliingia kwa Talha ambaye alikuwa msaidizi wake wa pili wake, nikamwona Talha bin Ubaidillah amesea hana raha kabisa. Kamba mbona wewe umekunda uso, ukunja uso wewe, mbona una raha, una nini? Jambo gani nimepata kusaidie? Akamwambia wewe ndo neema ya kuwa halila, yani halila ni mke wa watoto wake, halailu abnaikum, yani wewe ni wewe nyanyangu, wewe ni mke wa watoto, wewe ndo neema halila. Akamwambia haya, unani niambie, mbona una raha umekunja uso? Maana kwa Talha kitaka kumuondoa katika ile topic, lakini akarusha pale, unani mbona ukasirika? Unajua ukasirika nini? Akamwambia bwana, nakasirika mali yangu kwa mingi. Hela pesa zimekuwa nyingi. Hizi hela kwa nyingi zimenitia dhiki. Leo tunaongea na dhiki kukosa hela na pesa. Husikidhi, hebu niambie wewe kuwa huna raha, na umekasirika, ghadbana asifa, umesoma dua zote. Mbona bwana kukafu bwana, hakuna chochote. Lakini yeye ameingia na dhiki kwa sababu ya kuwa hana, yani hela zimezidi, pesa zimezidi. Ule akamwambia, Saadi basi usizigawanye. Akamwambia fakasimu. Basi hapo fakasamahu, hapo akazigawanya mpaka hata mabaki ya minu dirham wahid. Amesikia dhiki ana hela nyingi, akazitoa zote, hakubakia hata shilingi moja. Yale maswahaba hawa, ukisikia radhiallahu anhu ujue ni radhiallahu anhu kweli, si wewe. Wewe sitaka hizo hela. Pengine huwatukana nao maswahaba kwa sababu kutaka hizo hela na hizo pesa. Yeye hawa maswahaba hutoa hela, hutoa pesa. Wewe hutoa pesa kwa kutokana na wale wanaotoa pesa. Hawa vipi sasa? Uko mezani gani wewe? Ule Abu Dahda aliposikia man dha alladhi yuqridu qardan hasana, nani atakupesha Mwenyezi Mungu fa yudhaifa lahu dhafan kathira, Mungu atamlipa nyongeza zaidi. Alishtuka ya hena, kaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, Mungu atakopeshwa na sisi, Mungu atakopeshwa na sisi. Mtume akamwambia naam. Akamwambia basi mimi nakushuhudisha, mimi nina shamba langu Madina. Huyo Abu Dahda, nina shamba langu Madina lina mitende 600. Mitende 600. Nakushuhudisha mitende na shamba na zilomura na shamba lote imetoa sabilillah. Akatoa shamba lake lote, akaenda kwenye shamba ambapo kwamba kwa kiketi na family yake, mke wake na watoto, anaambia tokeni, tokeni shamba, shamba shampa Mungu na mtume. Shamba la mitende 600. Nani aweza kutoa hivi? Hivi nani aweza kuwa na tukutuku tatu akama moja ametoa sadaka, ama na bajaji 10 bwana mmoja ametoa sadaka, ama na shamba mitende miembe 10, sema mwembe mmoja ametoa sadaka. Yani katika vitu vyake vipi? Ana nyumba 10 akasema nyumba moja ametoa sadaka. Haya, akaulizwa mwenye mweka hazina wake, akaamba huyu Talha alikuwa na hela ngapi, pesa ngapi?
Akasema huyu alikuwa na 400,000 wakati huo, yani 400,000 alizigawa. Hii ni ndio namna gani walivyokuwa maswahaba wa Mtume. Ule Abu Talha alikuwa na shamba lake Bairuha pale Madina, akilipenda, hata Mtume akipenda ile shamba. Saa 10 akienda pale akipumbaa, akiona mtu pale maji na tende, zabibu. Aliposikia lan tanalu birra hatta tunfiqu ma tuhibuna, hamuipati pepo mpaka mtu mnachokipenda, basi na yeye alikwenda kulitoa ile shamba lake. Alimwambia Rasulullah, Mungu amesema tuipate pepo mpaka tutoe tunachokipenda, basi mimi hakuna ninachokipenda kama shamba langu la Bairuha. Hili ndo nalolipenda, liko mjini, lina mavuno, lina mto, nataka kulitoa. Mtume akamwambia toa. Akamwambia Rasulullah, tukua wewe ili shamba. Akampa Mtume. Mtume akamwambia sitaki. Kama wewe umefanya khairi kubwa kunipa, Mungu akujazie khairi, jazakallahu khair, Mungu akutie firdausi jannat, wewe umefanya khairi, umenipa mimi shamba. Mtume akamwambia umefanya jambo la maana sana, lakini liweke kwa familia yako, liweke katika jamaa zako. Hapo akalitukua lile shamba akawaganyia familia yake. Hii ndio walivyokuwa maswahaba wakipenda kutoa. Sisi hupenda kuomba, maswahaba watakusanya, sisi hukusanya kati ya majina hapa kwamba yasokuweko na wasokuweko. Ndio Mwenyezi Mungu akawasifu ile aila, ile family ya Sayyidina Ali akisema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi. Sayyidina Ali alifunga yeye na mke wake Sayyidatina Fatima na Sayyidina Hassan na Sayyidina Hussein walikuwa nadhiri. Sana sana Hussein alikuwa mgonjwa, basi Sayyidina Ali akaweka nadhiri akasema akipoa watoto wangu nitafunga siku tatu. Na Sayyidina Fatima asema na mimi pia nitafunga siku tatu. Na Sayyidina Hassan asema mimi nitafunga siku tatu. Na wote wakaweka nadhiri siku tatu. Siku alipoamua kupoa na wakafunga, basi ilipofika magharibi wakati wa kufuturu, muda sikia mlango wagongwa, wakuzanana, akamwambia mimi maskini nitaka chakula. Wakatoa chakula chote akampa maskini, wao wakanywa maji wakalala na njaa. Siku ya pili akafunga tena. Ilipofika magharibi akasikia mlango wagongwa, nani? Akamwambia na mimi yatima. Wakachukua chakula chao chote akampa, wakalala na njaa. Siku ya tatu wao waweka chakula chao takufuru, muda akaja teka. Walipokuja waliteka, mtu alitekwa katika vita, aambia mimi nina njaa, akawaambia haya mpeni. Siku tatu akafunga, siku tatu hakuonja riziki, wakawa wanawapa maskini, yatima na asira. Inma nutimukum liwajhillah, sisi tuwalisha nyinyi kwa radhi ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki ni nyinyi malipo wala kushukuriwa, msitulipe wala msishukuru, sababu binadamu hawana shukrani. Binadamu ukimpa hakushukuru na usipompa hakushukuru, ukimpa atakutukana na usipompa pia atakutukana. Ndio mzee wetu Sheikh Muhammad Abdallah Bakathir maarufu mzee wa hikma, mtu alamu huyu akiitwa Kadara. Huyu alikuwa ni mtu ana hikma sana. Siku moja alionekana kuchukua chakula akiwapelekea ndege kule maziarani chakula. Jamaa akamwambia mbona unapelekea ndege? Akamwambia binadamu nimewasaidia, kubwa amenitukana na kunitusi. Lakini wapelekea ndege hawa binadamu hakunishukuru wanitukana, lakini wapelekea ndege ikiwa hatonishukuru basi atakutukana pia hatonitukana. Sasa binadamu huwa haswa na hunitukana. Maana alikuwa kileta msaada kwa hapo, basi wajua tena, wajua si Waswahili Ukitoa utasema na usipotoa utasema. Ukiwapata pesa kidogo kidogo, kutupa 200 tu, pesa amezifuchika yeye bwana, amezificha, amechukua yeye 200 500 tu, ukawapa 10,000 10,000. Ah, huyu anatupa sisi 10,000, yeye ameziweka ngapi nyumbani? Sasa nikitoa kidogo mtasema amezifita, na nikitoa nyingi yeye anazo ngapi? Kwa binadamu usitake kushukuriwa na watu wala kupendwa na watu wala kusifiwa na watu. Binadamu ni kiumbe ambayo haeleweki. Mpaka Imam Shafi akasema ukitaka usipendwe na watu wote wewe ni mzuka. Utaka upendwe na watu wote usifiwe na watu. Akasema Mungu mwenyewe kuna watu hawampendi. Mungu mwenyewe kuna watu mtukana. Kuna zaidi ya Mungu takuwa mimi na wewe. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
Sitogopa kwa Mola wetu, si kwamba ya kukunda uso, si kwa kukunja uso, si kwamba ni kali kabisa hiyo. Faqahumullahu sharra dhalika al-yawm, Mungu akawahifadhi na usiku shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, akawapokea kwa mng'aro na furaha. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Hii ndio walivyokuwa salafu saleh. Salafu saleh walikuwa wakifanya pupa ya kulisha chakula, wakiwapa wengi kushinda ibada nyingi. Yani wakiona sadaka bora ni kulisha watu. Kuna wengine wala yahudhu ala ta'amil miskini, hawa wakiona pupa lao ni kuwalisha watu na kuwashibisha waliokuwa na njaa na kumlisha ndugu. Maana si lazima umpe maskini, hata ndugu yako, familia yako pia. Na hii ndio matatizo makubwa, watu family zao hawaziangalii, huangalia watu wanne. Na Mtume asema ukitoa sadaka kwa familia yako utapata thawabu mara mbili, thawabu ya sadaka na thawabu kwa familia yako. Na hakuna sadaka bora kama kumpa familia yako alikuwa na chuki, ndio sadaka bora sana. Ule mtu familia yako alikuchukia ndio umpe, basi ndio sadaka bora sana. Akiwa ni familia yako tu utapata thawabu mara mbili, sadaka na family. Na ukitaka thawabu kubwa, ndugu yako, ami yako, mjombako, amekuchukia wewe, basi wewe chukua sadaka mpelekee. Lakini sisi kama humpa ndio utakuwa simpi tena. Ndio utaona Mtume sallam ameturahisishia pepo. Mtume amefanya pepo rahisi, amefanya mambo matatu baada ya kuswali na kufunga. Tuswali, tufunge. Ya ayuha nas afshu salam, enezeni salam basi. Unajua maana afshu salam? Sio ikrau salam, afshu salam, enezeni amani. Maana mahali kukiwa kuna ugomvi tia amani, usigeze. Usione mahali kuna moto bado uzenge maji uzime kwa petroli ukaitia ule moto. Mahali kuna moto wewe chukua maji ukatie pale. Ukiona watu wana ugomvi, usiiche ugomvi, angalia maji, angalia suluhisho, angalia sulhu, angalia masa. Afshu salam, enezeni amani. Maana mkieneza salamu ni amani. Beta watu kama wana nia mbaya, ukiwapiga salamu zile nia zao huwa mzuri. Mbona watu salamu alaykum, wa alaykum salam, basi amani. Kuna watu wasema fulani bwana tupige salamu bwana, wangia na chuki. Ndio afshu salama taslamu, enezeni amani mtasalimika. Ndio Mtume akasema la tadkhulu jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in faltumu tahabbtum, hamungi peponi mpaka mpendane. Hamungi peponi, la tadkhulu jannata tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, hamungi peponi mpaka muamini na muamini mpaka mpendane. Je, sio yoshi kitu mtapendana? Afshu salama baina, enezeni salamu, ile salamu. Watu mutuam, lisheni chakula, atam, wapeni watu chakula bwana. Wasilul arham, ungeni kizao, family uyunge. Wasallu billaili annasu niyam, na usiku muswali na watu wamelala. Fanyeni qiyamu layl, fanyeni tahajjud. Kisha kufanya matatu basi, enezeni salamu, lisheni chakula, ungeni kizao, muswali usiku na watu wamelala. Tadkhulu jannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani. Ndio Abdullah bin Salam asema Mtume alipoingia Madina alikuwa anamwangalia kama na huyu ni mtu ambaye kwamba si mrongo huyu, laysa biwaji kadhabu, huyu sio wake si mrongo. Asema neno la kwanza alilosikia ni ya ayuha nas, angalia Mtume akisema ya mu'minuna au ya ayuha nasara, ya ayuha nas, ya ayuha nas wajua nani? Hata wasiokuwa Waislamu pia ayuha nas. Ukiona ayuha nas kokote huwa ni watu wote. Ukiona mu'minuna afshu salamu ni salamu. Maana wewe hata ukiona sio kwa Waislamu pia wapigie salamu. Umeona watu Waislamu, sio salamu alaykum, habari zenu, hamjambo wazee, salama. Piga salamu usikitu bwana, habari. Chembe wenyewe swali kwambia habari haiuzwi. Habari bure ile. Habari bwana salama. Lakini sisi bwana makafiri bwana, fai kuja salamu mushrika, salamu. Salamu ya Mungu amani. Watu mtuam, mshe chakula. Hata watu wasio Waislamu pia mkiweza kuwapa chakula peni. Wasul arham, ngeni kizao. Hata kama si Muislamu pia muunge, madamu jamaa yako si Muislamu muunge. Wasallu billahi wa nasu niyam. Na mwinuko usiku na tumelala. Hata wale sio Waislamu hawainuki usiku, lakini nyinyi inukeni usiku mswali. Muombe Mungu aongoze. Tadkhulu jannata bisalam. Hii ndio mafundisho, hii ndio kujenga alaka ya watu, kujenga alaka na family, kujenga alaka na Mwenyezi Mungu. Maka hapa kuna tabia, hapa kuna ukarimu, hapa kuna family, hapa kuna ibada. Ndio yule mmoja katika watu wema akasema, kuwaita marafiki zangu 10 kuwapa chakula napenda zaidi kuliko kuwacha huri wa watumwa 10 kutoka na watoto wa Ismaili. Yani atanguliza Kulisha watu, kuwapa chakula, ituamu tuam, watu watakapae chakula. Ndio tunaona salafu saleh wakitanguliza kuwapa watu chakula na wao wamefunga. Abdullah bin Umar, Daud Twai, Malik bin Dinar walikuwa wakitanguliza na wao wamefunga. Yaani watu wengine wafunga lakini wapa watu chakula. Maana na wewe mzazi nyumbani kwa umefunga sunna, usivyo watoto wako wakufunga, amuli mimi nimefunga, wapike chakula kama kawaida. Abdullah bin Umar ilikuwa hafuturu ile pamoja na mayatima na maskini. Basi alikuwa hafuturu. Na siku nyingine akisikia kwa amepika chakula hakuja mayatima na maskini kula, basi naye pia hali. Anasema kwa nini hawakula? Na ndio salafu saleh wengine wakialika watu kufuturu na wao wamefunga. Tena angalia, amealika watu kufuturu kula na yeye amefunga, si Ramadhani malanti. Kisha akiwatumikia, akiwaletea chakula na yeye hali amefunga. Hii ndio mmoja ni Hasan Basri na Abdullah ibn Mubarak. Na ndio walipokuwa hawa Bani Adi wakiswali msikitini, hakuna hata mmoja aliyofuturu peke yake. Atakula pamoja na watu, basi akikosa atatoa chakula chake nde ale pamoja na watu wa nde. Na ndio alivyokuwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahimu alikuwa hali peke yake kabisa, akifanya chakula lazima atoke atafute mgeni. Basi atatafuta mgeni wapi? Atakwenda meli moja kulia, meli moja kushoto, meli moja mbele, atafuta mgeni wa kula naye. Leo funga mlango mtu asiingie. Yeye atafuta mgeni. Akikosa kabisa, basi atafanya nini? Akikosa mgeni atazengea paka, amtile sahani pale, amweke kula na paka, paka na sahani yake, lakini ahakikisha amekula na mtu. Hii ndio katika hali ya wema, kufuturisha waliofunga. Katika hali za watu wema ni kusoma Qur'ani. Walikuwa wakisoma Qur'ani na huku wakilia, wakisoma na wakisikiza na huku walikuwa wakilia, wakikariri. Utasikia kuna Mtume swalla salam alikuwa akisomeshana hizbi pamoja na Jibril, kina Sayyidina Uthmani wakisoma Qur'ani na wengineo, wengine wakisoma kila siku. Kuna watu kila siku wakisoma khitma 8, asubuhi 4, usiku 4. Kuna watu hao. Kuna wengine kila siku khitma 3, kuna wengine kila siku khitma 1, kuna wengine kila siku khitma 2, wengine siku 3 mswafu moja, wengine siku 7 mswafu moja. Hii ndio namna watu wema na mabwana kubwa. Tena na huku walikuwa wakilia kama namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilia anaposoma Qur'ani. Lakini masikitiko, tunaposoma Qur'ani watu hucheka, watu hupiga makelele, wani kama mashabiki. Badala ya kuingia na hofu Mungu kwa Mwenyezi Mungu, wao wanacheza na Qur'ani. Afa min hadha alhadithi taajabun wa tadhakuna la tabkun. Je, kutokana na haya mazungumzo mafurahi, mastaajabu, macheka wala muli? Basi aya hii ilipoteremka, alusufa twabodi walilia wote, na Mtume aliposikia hulia na yeye akalia, na wao akalia mara pili kwa kuwa Mtume hulia. Ndio Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani. Abdullah akamwambia, nitakusomea vipi na wewe umeteremsha Qur'ani? Aqra alayka wa alayka unzil. Akamwambia mimi napenda kusikiza, inni uhibbu an asma'u min ghairi, nataka msikie mtu mwingine. Mtume Abdullah akasoma sura An-Nisa, apefika fa kaifa idha jina min kulli ummatin bi shahid wa jina bika ala haula la haula shahida. Alipofika hii ni 41, Mtume akamwambia hasbuk, toshi tosha. Alipozunguka muona Mtume yualia, waililia hii aya. Maswahaba walikuwa aya moja wakiweza kulia. Ule Asad bin Zurara alilia fedha nukira fi naqur, takapopigwa parapanda, alilia siku kucha mpaka kafa. Abu Hanifa alikariria moja, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara ma mithqala dharratin, usiku kucha akahulia kwa hiyo. Yani aya moja tu muathir. Ibn Umar alisoma yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, akalia mpaka akaanguka. Na wangapi na wangapi. Sufyan Thauri aliposoma iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, aliyosoma siku yote alilia, akalia mpaka akahawezi tena kusoma, akarudia mwanzo. Sayyidina Umar alisema inna adhaba rabbika lawaqi, alilia akaanguka, akawa mgonjwa mwezi mzima kwa sababu ya kulia kusoma Qur'an. Hii ni ndio ilikuwa hali ya wema ya Qur'ani na itikafu na kufanya umra. Tumesema umra fi Ramadhan ta'dil hijja wa fi riwayati hijja tamam. Umra katika Ramadhani hufanana na hija, na katika riwaya nyingine waambiwa ni kama hiji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tumependa kueleza kwa uchache wale watu wema wakileta istighfari, wakisoma Qur'ani, wakileta dua, wakileta adhkari kwa sababu ya kupatiliza ile masiku matukufu. Kwa hivyo inshallah tumekoma kwa uchache kueleza hali ya watu wema wakisoma Qur'ani. Tutafuata mada nyingine, hikma za saumu ni zipi, ili tumalizie mada yetu ya leo. Mwenyezi Mungu ajalie mapendo na qawla fatabuna sana Allah subhanahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi a'zama ala ibadihi al-minna bima dafa anhum kaida shaitani wa fanna wa radda amalahu wa khayyaba dhanna idh ja'ala sawma hisnan li awliyaihi wa junna wa fataha lahum bihi abwab al-janna وعرفهم أن وسيلة الشيطان إلى قلوبهم الشهوات المستكنة، وإن بقمعها تصبح النفس المطمئنة ظاهرة الشوكة في قسم خصمها قوية المنة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد قائد الخلق وممهد السنة وعلى آله وأصحابه ذوي الأبصار الثاقبة والعقول المرجحنة. أما بعد، tuko katika kueleza ahkamu siyami, hukumu za funga. Kila ibada huwa ina ahkami zake. Kuna ahkamu swala, kuna ahkamu haji, kuna ahkamu saum, kuna ahkamu zaka. Kila ibada inao hukumu zake, inao shuruti zake, inao wujubu zake, mambo ya wajibu, inao mufsidati zake, mambo yenye kuharibu, inao sunani zake, inao makruhati zake. Na somu nayo inayo hukumu zake za faradhi, za wajib, za mufsidat, mubtilat, za sunan, za makruhat. Zote katika somu kuna mambo ni wajib, kuna mambo ni mufsidat au mubtilat ya haribu saumu, kuna mambo ambayo kwamba ni makruhati yatukiwa ndani ya saumu, na katika saumu kuna mambo ambayo kwamba ni sunan, ni mambo ukiyafanya ni sunna. Katika somu kuna shurutu saumi na kuna shurutu lujubi. Shurutu saumi, sharuti ya funga wenyewe, mfungaji nani? Ndio tusema shurutu saumi, maana shurutu saimina, na hutumika kawaida ya masdar kwa maana ya masdar, kwa maana ismul fa'il, kwa maana ismul maf'ul, kwa maana mengine ya katika asma'i za lugha. Shuruti somi maana ni sharuti za wenye kufunga, watakana wawe vipi wenye kufunga? Wale wenye kufunga wenyewe wataka wawe ni alislamu, awe mtu ni Muislamu. Kafiri hana saumu himlazimu. Alokuwa Muislamu liyadhu billahi akatoka katika Uislamu, saumu huwa yamlazimu, lakini hawezi kufunga wakati wa irtidad. Kwa sababu sharuti ya matendo yote ni imani. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, mwanzo ni imani kisha ndiyo matendo. Lakini ukatenda mtu akahufunga, akawa huswali, akawa uhiji, akawa hutoa zaka, lakini si mumin, hakumwamini Mungu, hajapiga mashahada mawili, hajaamini Mungu, hajamwamini Mtume Muhammad, kwa mtu kama yule bado zile ibada zake hazikubaliki, imekosekana ya sharuti ya alislam. Ibada zote sharuti ya kwanza wewe ni Muislamu, na kufunga nao ni hivyo hivyo. Kufunga yatakana taklifu. Ataklif ni sharia imekulazimisha. Kukalifishwa na sharia ni mtu ambaye kwamba ni albulugh, ni mtu aliobalighi. Kijana mdogo aswabiyu huwa saumu haijamlazimu kwa sababu yeye ni kijana. Saumu yamlazimu mtu ambaye kwamba amebalighi, amekuwa na akili. Na kubalighi, kuna kubalighi kwa mtoto wa kiume na kuna kubalighi kwa binti mtoto wa kike. Na kubalighi kuna alamatul bulugh za mwanamume na kuna alamatul bulughi za mwanamke. Kwa mwanamume tunavyojua ni kufikwa na miaka 15 au kutokuwa na alama za kubalighi, kutokwa na ndevu au kulala akatokwa na maji, basi huwa shajijua kama mimi sasa ni mibalighi, au kuota ndoto za watu wazima kwa yeye amebalighi.
Na alama ya kubalighi, mwanamke aweza kubalighi hata miaka 9, afata nguvu ya mtoto wa kike, lakini na yeye ni hivyo hivyo, ni kuota, ni kuona alama, ni kutoka vitu na kadhalika, kuingia katika ada zake za mwezi. Akiona alama ya mwezi hujijua kwa yule mwanamke kwa yeye tayari amebalighi. Kwa hivyo kihajafikia hapo afunga kufundishwa. Kufundishwa kuko mtoto kutoka miaka 7 wamfundisha kufunga. Afunge, akimshinda ale, ikifika saa 6 ale, ikifika saa 10 ale. Siku moja amefunga, siku moja hakuweza, siku nyingine ajifundisha. Lakini miaka 7, miaka ile haijamlazimu, ni kufundishwa kufunga. Kisha al-aqlu ni mtu kuwa na akili. Mwandazimu al-majnun haimlazimu kitu. Majnun hana sharia yoyote, si kufunga, si kuhiji, si kuswali. Akiswali haya, akitoswali haya, illa wala atofiku mitala wala, maana ni la wala, hana lazima yote, maana la tu. Akifunga sawa, akitofunga ni sawa, kwa sababu sharuti ya ibada uwe na akili. Kwa hivyo mwandazimu haimlazimu saumu. Na lao mtu alikuwa na akili akapatikana na turul junun, akarukwa na akili akawa mwandazimu, pia tayari pale wazimu unapompata saumu haimlazimu, na ikiwa swala hivyo hivyo haimlazimu. Lakini wazimu wenyewe ni wazimu kutokana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zimelipuka ghafla, amepatikana mshutuko pengine jambo fulani, hasara ghafla, amepatikana msiba mkubwa ghafla, akili yake kanini, amepatikana ugonjwa malaria, ni ugonjwa wote mwingine ukamharibu akili. Ule ndio wazimu wenye kuzingatiwa, si wazimu wa kutafuta. Mwandazimu au wazimu wa mtu kujitafutia, sheria ziko pale pale, ni yeye tu hatekeleze, lakini ibada yake kwa pale. Wazimu wa kutumia bangi mpaka kitu kanoki kwa sababu ya bangi, wazimu ya kutumia miraa, wazimu wa kutumia brown sugar, kutumia unga na nini, wazimu ule haukufanyi wewe kwa ibada haikulazimu. Ibada hakulazimu, ni wazimu uotokana min indillah la min indi anfusihim, ni wazimu utokana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sharuti nyingine ya kuwa waweza kufunga ni aswiha, uzima. Wewe na mzima, maki huna maradhi, si mgonjwa. Waweza kuwa wewe ni Muislamu, umebalighi, una akili, lakini mgonjwa, huwezi kufunga. Ukifunga ile maradhi huzidi, ukifunga ile maradhi ya kuumiza. Pengine mtu ana alsa, alsa imekuwa kubwa, wengine waliyadhu billahi na maradhi ya kensa, wengine sukari zao ziko juu hazishuki, wengine presha zao hazifai kushuka. Kwa hivyo ukionekana atadhurika na ile somo, wale huitwa ni watu ambao kwamba hawajalazimika kufunga, sharuti za somo haziko. Lakini ikiwa siku ataweza atafunga, ikiwa la ni ugonjwa ndio maisha yake ni hivyo hivyo, na kila kifunga ni hivyo hivyo, amshinda kufunga, basi yule ni katika wale wenye kulipiwa vibaba. Kila siku atalipa kibaba kimoja, kibaba kibaba, na tutaeleza tukifika masala ya vibaba wenye kulipiwa vibaba. Mmoja ni yule ambaye kwamba asokuwa na siha, alikuwa ni mgonjwa, na ugonjwa wenyewe ambao kwamba la yurja buruhu. Kuna ugonjwa yurja buruhu na kuna ugonjwa la yurja buruhu. Kuna ugonjwa ambao kwamba atarajia atapoa, ule huna kibaba, ngojea apoe, atafunga. Na kuna ugonjwa ambao kwamba hakuna tena kupoa, yule kulipiwa kibaba, na akifa hana cha kulipiwa saumu, mambo yake yameisha. Lakini yule mgonjwa ambao kwamba atarajiwa kupoa na akapoa na asilipe na akafa, yule ndio masala kulipiwa, tumlipie kibaba, tumlipie somu. Hayo masala ya huja, na iko ikhtilafu katika madhehebu ya Imam Shafi ya kaulu qadim na kaulu aljadid, baina kwa kumlipia kibaba na baina kwa kuwa afungiwe. Ikiwa ni mgonjwa na ugonjwa wa kupoa na akapoa na akapata muda wa kulipa asilipe, basi yule huwa akifa, lao atakufa, atalipiwa kibaba kwa kauli hii iliyokuweko, na kwa kauli nyingine Imam Shafi atafungiwa. Mamata wa alayhi siyam swama anhu waliyuhu. Na sharuti nyingine ya kufunga ni al-itaqa, uweza. Kuna wengine Waislamu wamebalighi, wana akili, wana uzima wazima, lakini hawawezi.
Kwa sababu ya nini? Ya uzee, miaka ina haki. Sheikhul Hadhim na kabiru sini, mtu mzima 80, 70 na 90. Sasa yule hawezi, ni mtu hawekula hawezi, wale mtu kula hawezi na kutokula hawezi, kulala hawezi na kutolala pia hawezi, ni alali afumbe afumbue, ni ale kidogo awache. Sasa yule huwa saumu haimlazimu kwa sababu hana nguvu za kuweza kufunga. Hata hapa wengine wakapata nafasi ya kwa lao mtu amefanya kazi iliyokuwa nzito, kazi iliyokuwa ngumu, ikawa sasa yeye lao ataendelea kufunga atadhurika, basi ale siku ile kisha atalipia siku nyingine. Ni kazi ya kubeba mawe, ya kupandisha juu, ya kubeba magunia, ya kufanya hivi, na akaonekana hali yake imetaghayyar. Kwa sababu Uislamu hautaki mtu ajitupe katika atahluka, lakini lazima ujue ukila mtu sampulio anayokulipa tofauti na wewe mtu mzima. Mtu mzima kila siku atalipiwa kibaba, wala asilipiwe Ramadhani mzima. Leo kibaba chake, kesho kibaba chake, kesho kutwa kibaba, mpaka mwezi umalizike. Maana ukimlipia Ramadhani nzima huwa bado umelipa, wajuape kama atamaliza Ramadhani hamalizi, au hukumu haijampata hukumu, siku haijaingia. Kwa hiyo sharuti za wenye kufunga ni Uislamu, ni alislam, ni albulugh, ni kubalighi, ni alaqlu, ni kuwa na akili, ni asiha, kuwa mzima, alitaqa, kuwa na kuweza, na mwanamke kuwa na annaqau min alhaidhi wa nifas. Ikiwa ni mwanamke huongezeka, awe ametakasika na hedhi na awe ametakasika na damu ya mazazi. Ikiwa amezaa hana saumu, ikiwa ametoka na hedhi, ule haidhi pia naye huwa hana saumu, hafungi, lakini hao ni wenye kulipa. Tutaeleza katika masala ya na wenye kulipa. Kisha kuna shurutu wujub. Hizi ni shurutu saumu, maana shurutu saimina, mwenye kufunga atakawe na quality gani, ndio hizo. Kisha kuna shurutu wujub. Sasa saumu wewe ishakulazimu, lakini itakulazimu kukiwajibika nini, kukipatikana nini? Kuna mambo ambayo yakipatikana huwa lazimu ufunge. Jambo la kwanza ni murakabati awali shahr Ramadhani, ni ru'yatul hilal, ni kuona mwezi. Tukiona mwezi tarehe 29 ya Shaabani, huwa tunajua siku ya pili yake ni Ramadhani, tutafunga. Ikiwa tukuona mwezi, tunajua mwezi hakuonekana, kukamilisha kama tulivyokamilisha, ikawa ni 30 Shaabani, tarehe 1 ukafunga. Wala usiulize aje 30 ikiwa hakuonekana, 30 ndio mwisho. Siku 29, 30 kisha kuwa imekwisha, mwezi ukionekana usionekane. Wala hakuna lugha tukwambie mwezi wa jana. Mbona jana hukuja, ulikuwa wapi? Jana tukuzengea sisi. Kwa makosa si yako, makosa ya mwezi. Maana kwa nini jana sije akaja leo? Sasa mwezi wa jana, mwezi wa juzi, mwezi ni mkubwa, hizi hazimu katika sharia. Sharia hatukuambiwa la sharuti ya mwezi uwe wa leo, hatukuambia sharuti ya mwezi uwe ni mdogo, hatukuambiwa. Tuambia tu 29 tuangalie mwezi. Haukuonekana 30 basi, hakuna suna nyingine. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in humma alaykum fa akmilu idda 30 yawman. Fungeni kwa kuona mwezi na mfungueni kwa kuona mwezi. Ikiwa kumefunga mawingu mwezi hakuonekana, kamilisheni siku 30. Ndio tulivyoambiwa, idha raaitumul hilala fasumuhu, mkiuona mwezi fungeni, kia hamkuona tukakamilisha. Na kuonekana mwezi kutosha kuona mtu mmoja mwadilifu, na uadilifu ni mtu ambaye kwamba thika, ni mtu mwaminifu, ni mtu mkweli, ndio mwadilifu wenyewe, ni mtu ambaye kwamba tuna imani naye, tumwamini, si mtu mrongo. Watu wengine hubandika kwamba sisi tuliona mwezi feri Likoni, feri Likoni. Katika watoto waliokuwa feri uliona mwezi wewe peke yako. Tena hukutuambia kama mwezi ulionekana mpaka saa 2 za usiku ndio tuambie uliona mwezi feri Likoni, na wenzako hakuona. Ni masala hakubaliki. Na wengine wana haraka kuona mwezi wa kula, lakini hawako haraka kuona mwezi wa kufunga. Mwezi ni kuonekana na kufungua kuonekana, na uyatosha kuona kwa mtu mmoja mwadilifu na umemwamini, utafuata.
Hata kama kadhi hakuhukumu, wakati mwingine kadhi akawa hakukubali ule mwezi, lakini wewe ule mtu umemkubali, alikwambia ameuona mwezi, wewe lazima ufunge, kwa sababu ibada ina mambo mawili, kina dhanul mukallaf na nafsul amr. Dhanul mukallaf na nafsul amr. Dhanul mukallaf ni kwa kuwa wewe mwenye kubalighi, wewe mwenye kufunga, una hakika dhana yako kubwa ya mwezi ulionekana, huyu alioniambia ameona mwezi ameuona, au mimi nimeuona. Kisha nafsul amri, wewe kweli mwezi umeuona, isiwe pengine umeona kope. Ni kwa kile kitu kimefanyika na wewe mwenyewe una uhakika. Na mwezi ukionekana ina matwali kila mahali, ikiwa ni karibu wa mwezi wao hukumu yao ni moja. Umeonekana Mombasa, sisi Malindi, Lamu, wapi tafunga, umeonekana Tanzania huko utafunga, umeonekana Zanzibar. Muhimu umeonekana hizi sehemu zilizokuwa karibu. Na matwali wenyewe kwambie isipite dakika 32. Ikifika 32 kwenda juu wa tayari kila mtu na mwezi wake. Ikiwa mimi naswali saa 12 na nusu na Mombasa swali saa 12 na dakika na wako mbele kwa dakika 2 na 32, na Nairobi wako mbele kwa dakika 4 na 34, na Nakuru na wapi wako mbele kwa dakika 6 na 36, bado tuko katika matwali mamoja. Ikiwa Tanzania swali na dakika 40, bado tuko matwali mamoja. Kikipita 32 ni kila mtu uangalie mwezi wake. Ule 32 kwenda juu wa mwezi wake ni mwingine. Na tukisema mwezi wake ni mwingine, je, miezi ni mingapi? Ni ule ule mmoja, lakini wa mwezi kunapoonekana huku kule kwa namna ya kuonekana, kila mtu ana mwezi wake, ana maono yake. Likuli baladin ru'yatu. Na masala haya tunafahamu kwa hadithi iliyo katika Sahih Muslim, kwa hadithi inayojulikana kwa hadithi Kurayb, imeelezwa sana na Abdullah ibn Abbas katika khilafa ya Muawiya. Abdullah ibn Abbas alipomtuma Kurayb kwenda Sham, na Muawiya naye yuko Madina na ni khalifa na ni kiongozi, na amri yote kutoka kwa kiongozi, lakini tukwambia mwezi ufuate kadhi, maana Abdullah ibn Abbas kumfuate Muawiya, lakini asifuate kwa sababu masala si masala ya kadhi tu, haya masala ya dini. Dini ni wakati umeingia, kama swala, kutofuata kadhi wakati ukiingia swala swaliwa, hata kadhi akisema usiswali utaswali. Jambo la pili ni ania. Katika hukumu za somo au ujubu somo ni kuwa na nia, na nia hapana budi kila siku, kila usiku nia utiwa usiku. Man lam yubayitu siyama fala soma la, asoilaza somo hana somo. Somo nia hutiwa usiku kila siku, kila siku. Likuli lailatin min niyati mubayyana mubayyata, nia yenye kutiwa usiku, muayyana, tena yafunua wazi. Wafunga nini wewe? Ni sunna, ni faradhi, ni Ramadhani? Tena jazima ni nia iliyokuwa ya kukata, nia isiwe na taradudi, isiwe na shaka shaka. Haifai mtu kusema manake kwa mimi nafunga na wetu soma Ramadhana kula, nifunga Ramadhani mzima kwa usiku wa kwanza wa Ramadhani, kwa madhhabu ya Imam Shafi. Kwa madhhabu ya Imam Malik waweza ukatiania Ramadhani kiingia ukatiania kufunga mwezi mzima, lakini Imam Shafi anataka kila siku uwe na nia, utie nia. Ndio maana kila siku twanuizwa na wetu soma ghadin an adai fardh yawmin fardh shahr Ramadhan hadhi sana lillahi ta'ala, ili kukumbushwa kesho ni Ramadhani, utie nia. Ni kila usiku. Lao utatia nia usiku, badala ya usiku atatie mtana nia ya kesho. Ni nia atakana usiku, haitakani mtana. Wala somo ya faradhi lazima utie nia ya ta'yinul faradhi kutoka usiku. Na waitu fardha somi Ramadhani. Ikiwa ni somo ya sunna haina nia, haina, si lazima kuilaza usiku. Waweza asubuhi tu kaamka umekosa chakula, kama Mtume kaamka chakula kwa sababu ni saim, leo nimefunga. Lakini somo ya faradhi lazima uwe na nia usiku, na tena ufunue ta'yin fardha, ufunua wazi tena fardha Ramadhan, faradhi ya Ramadhan. Na wetu soma fardha Ramadhan, na wetu fardha Ramadhan, somo ya Ramadhani. Hapo utakuwa maana ya kutia nia. Haitoshi kusema na wetu soma na wetu fardha, na wetu fardha Ramadhan, faradhi na Ramadhani. Na somo kadhalika siku ya shaka. Siku ya shaka ni ile Je, kesho ni Ramadhani au si Ramadhani? Mwezi muonekana au mwezi haukuonekana, ni yake pia na mushkil. Aseme kwa mimi na wetu soma fardha Ramadhani, au na wetu soma fardha Ramadhani in kana Ramadhani, au na wetu soma fardha Ramadhani in kana Ramadhani. Nimenuia kufunga na wetu soma ghadin in kana Ramadhani. Nimetia nia ya kufunga kesho ikiwa ni Ramadhani. Sasa kusema ikiwa ni Ramadhani, wa tayari pale wasijazima, wa unashaka, una taraddud, na nia yataka usiwe na taraddud, uwe na mkato moja kwa moja, nafunga kesho. Kwa hiyo tosomu shaka. Tofauti na siku ya kutoka Ramadhani. Siku ya kutoka Ramadhani uko mwezi muonekana au kuonekana, wakati ya nia lakini una shaka, haidhuru kitu. Au katikati ya Ramadhani ukati ikiwa kesho Ramadhani basi mimi nimefunga, pia haidhuru, sababu umetamka ulimi lakini moyo wako wajua madamu leo 12 na 13 Ramadhani kali yaendelea kwa katika jazima, ni nia hapo kwamba bado umeendelea kuikata. Na mahali pania ni moyoni, lakini kutamka ni sunna. Na hili Mtume alitufundisha kila kwake kusa chakula akisema inni saim, yani kusema na alikuwa kaenda hija na umra akisema labbaik allahumma bihajja wa umra kwa mayowe, nawaitu alhajja wal umra wa haramtu bihima lillahi ta'ala. Ndio maana kutiania liusaida alisanu alqalba, ule ulimi upate kusaidia moyo. Na ukitiania usiku kisha ukala mtana, nia yako iko haijaharibika. Na mwanamke mwenye hedhi akitia nia ya kufunga na alikuwa na hedhi usiku kisha akatahirika kabla ya asubuhi, watayari ameingiana na saumu. Sababu anashaka pengine nikiweza kutahirika mimi usiku, pengine inaweza kuwa ndio usiku wangu wa mwisho, akatia nia kesho nafunga mimi, ikiwa ni Ramadhani, ikiwa ametahirika mimi nishafunga, itaswihi ile saumu yake. Na aloruhusiwa kutokuwa na nia jazima hata kama ni ya shaka ni yule mahbusu, mfungwa aliokuwa sehemu ndani, haoni jua, haoni mwangaza, hana saa, hajui mtana, hajui usiku, ule yeye ile dhana yake tu, akitia nia basi kama mimi nifunga Ramadhani, haya ni kujitahidi tu pale. Jambo la tatu katika shuruti ujubi somi ni al-imsak, ni kujizuilia kufika kitu ndani kwa kusudi. Iswalu shay ila jawfi amdan ma'a dhikri somu, kufika kitu ndani na wewe wajua umefunga, ikaharibika ile somu yako, ukala saumu ikwisha, ukanwa saumu ikwisha, ukapiga suut zile pampu ya pua ambapo kwamba ina maji za pumu, ikiwa iko kavu ni upepo haina shida, lakini ikatoa maji na ile maji itaingia ndani ya pua yako, itakuwa saumu yako imeharibika. Ni alhukna, ni bomba, ni bomba mtu kutoa dawa ya kwa hana haja hapati ya choo. Sasa zile zote huwa zina dawa na zina maji fulani, kwa saumu pale ya batilika, sababu kusiingie kitu. Iswalu shay ila jawf, ile maji kitu, si upepo. Na saumu haiharibiki kwa kuumika, kwa kuchanja, kwa sababu saumu, inama saumu ni madakhala la lima kharaja. Yaharibu saumu ni kinachoingia, sio kinachotoka. Kuumika watu wa damu, kuchanja watu wa damu, hizo zitu za kutoa toa, hata kutapika utasoma haiharibu saumu sababu ni, lakini ukimiza utaharibu saumu, sababu huharibika kinachoingia ndani. Kupaka wanja haiharibu saumu. Kuingiza kile kitu cha wanja, kile uti wa wanja katika sikio au katika sehemu za siri haiharibu saumu, ila ikiwa itafika mpaka ndani kwenye kibofu cha mkojo itakuwa saumu imeharibika, kafika uzi au uti wa wanda. Na kinachofika bila kusudi mpaka ndani pia saumu yakiharibu. Kama umepita barabarani vumbi lingi, kaingia kitu ndani ya koo, kikapanda ndani ya pua, saumu yako iko pale pale pale. Au umefunga mdomo mahali, au mdomo umefunguka kwa bahati mbaya, nzi amekuingia mpaka ndani, saumu yako pia iko pale pale pale. Umesukutua kikawaida, maji yakaingia kidogo, saumu yako iko pale pale. Lakini ikiwa umesukutua sana na umepandisha maji pwani sana, saumu yako ukimiza au maji yakipanda ndani ya pua juu, Somo yako itabatilika. Sababu baligh fil istinshaqi illa baligh fil istinshaq wal madmadha illa an takuna saiman fatarfuqa bihima. Endelea sana kusukutua na kupisha maji puani, ila ikiwa umefunga punguza kuendelea sana kusikutua na maji na kupandisha maji puani, kwa sababu ile itakuwa ni mkasir, wewe mwenyewe umesababisha ile somo yako iharibike. Ndio maana kusema amdan, kwa kusudia, makishibu la amd. Tena dhakira lisomo, unaweza kufanya mambo hayo kwa umesahau umefunga, usikutua sana, lakini lisahau kama mimi nilifunga. Hata ukimiza maji somo yako iko pale pale pale. Weza ukala ukanwa na ukashiba, lakini umesahau kwa umefunga. Tusema nasia, mwenye kusahau naye amefunga, akala wa akala wa shariba, akala na akanwa, wa uko ndani ya somo wa mtu kama yule, ni Mungu amemlisha na amemnyusha, ni Mungu ametaka ule na unwe, na siku ile umepewa ni kama allowance, kula kunwa na somo unayo, lakini kwa kusahau. Na kadhalika sampuli amda ni kufungua muadhini na kula daku. Vitu viwili hivi wasumbua sana. Mwingine yuwala daku, angalia vizuri sana temu yako ya mwisho ya kula daku. So umeamka umeona giza, umekunwa au bado adhani haijaadhiniwa. Na magharibi, mbona hawaadhini hawa? Jamaa watuoni bana, magharibi ishaingia, giza limekutwa hili. Hakikisha ukiona watu hawajaadhini, hata mtu akiadhini usiangalie muadhini, uangalia time. Time ndio kitu muhimu, si adhani. Kwa time imeingia ule, kwa sababu weza ukala kwa umefunga wewe time ya mwisho ile ukawa wewe umefanya nini? Yote ni adabu. Ikawa somo yako imebatilika, utailipa ile siku. Umekula, kuna time imebakia ya kufungua mwadhini bado. Aweza kuwa umekula daku wewe, ukiangalia kumbe daku, time ya daku imeisha. Itabidi siku ile ujizuilie, utajifananisha kama uliofunga na wewe hukufunga. Siku ile utakwenda kufanya nini? Utakwenda kuilipa. Hakika umejitahidi, umeona time umekusha, umekula daku au umefuturu, hukujua tena, basi hiyo waishapita. Lakini ukijua kama ulikosea, saumu kama ile itakuwa ya kulazimu wewe ulipe. Haya ni katika mambo yenye kulazimu katika sharuti za kufunga, na kuna na mengine ambayo kwamba tutaendelea. Hili tumefika leo kwenye jambo la tatu. Jambo la kwanza ni ru'yatul hilal, ni kuona mwezi au ikmalu Shaaban 30 yauman, ni kukamilisha Shaaban siku 30. Jambo la pili ni ania fi kulli laila, ni kutia nia ya kila usiku, si kila siku, kila usiku uwe watia nia ya kufunga, na kila siku usiku wa Ramadhani. Jambo la tatu ni alimsaku an iswali shay'in ila aljofi amdan, ni kujizuilia usiingie kitu ndani na wewe umefunga. Tutaendelea na kueleza na mambo mengine ambayo kwamba hayo ni lazima ukiwa umefunga au shuruti ujubi somu uwe ujizuilie na mambo hayo. Kuna mambo ya kujizuilia, maana somu ni alimsak, ni ujizuilie na mambo hayo. Kuna jambo la nne na la tano na la sita, tutaendelea kwa darasa itakayo kuendelea ya shuruti ujubi asomi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hii ni Ramadhani, ni madrasa, na madrasa hii ni college ya muda maalum, tunaweza sema ni daura. Chuo hichi na ndio utaona zozote weka miaka, kwingine utapewa mwaka moja kusoma, wengine miaka mitatu, wengine miaka 7, wengine miaka 4. Zuo zote wekewa muda wa kusoma, wengine miaka 10. Na Ramadhani ina daura yake, miaka yake ni mwezi mmoja, siku 30. Husoma watu katika Ramadhani husoma siku 30. Yaani madrasa hii husomeshwa kwa siku 30 tu, baada ya 30 hufungwa. Kila mwaka ina siku 30 daura. Ukisikia daura basi ni daura la Ramadhani. Na kisha ukishakusomeshwa katika daura la Ramadhani utaendelea hivi hivi, na utajijua nafsi yako na wengine pia atakujua. Na ina khiriji. Kuna watu ambao kwamba hupata shahada katika Ramadhani na kuna watu ambao kwamba hupata zawadi pia katika Ramadhani. Na syllabus yake imepangwa na Mtume Muhammad. Syllabus Syllabus ya Ramadhani, yani madrasa ina syllabus, ina nahji, ya nahji ya masomo. Kwa hivyo nahji ya masomo ya Ramadhani aliyopanga ni Mtume. Na msimamizi nani? Tuko madrasa Ramadhani, madrasa msimamizi wake ni Mtume Muhammad. Mtume ndo amidi, yani ndio anategemewa. Masali ya masulia yote ya madrasa ya Ramadhani iko kwa Mtume. Walimu wake kina nani? Kuna walimu wakubwa na wadogo. Walimu wakubwa ni maswahaba, ndio walimu wakubwa. Walimu wadogo ni wanazuoni, hadi walimu wadogo. Kubwa ni maswahaba. Ndio tukaeleza kusema watu wema ni tusema ni Mtume, maswahaba, watu wema. Hizi ndio daraja. Mwanzo ni Mtume, kisha ni maswahaba, kisha ndio watu wema. Hawa wanafunzi kina nani wasoma madrasani? Ni ummatul Islam, umma wa Kiislamu. Kwa hivyo Waislamu wote wasoma katika madrasa ya Ramadhani. Ndio mmoja akasema, Ramadhanu madrasatu siyami minhaju wa khairul kalami wa amidu askalwara badrul huda hadi lanami yulqi durusa bima asatidhatun min as-sahbi al-kirami yulqi durusa bi asatidhatun min as-sahbi al-kirami lilfaizina jawaizu min rabbihim darus salam. Asema Ramadhani ndio madrasa ya kufunga, nahji yake yatoka kwa Mtume, msimamizi wake ndio mtukufu aliyokuwa swafi ziumbe jua la uongofu na muongofu wa watu. Masomo anasomesha ndio hao walimu wake ni maswahaba, walimu wakubwa na walimu wadogo ni maulama. Zawadi zake nini? Tazisema mwisho zawadi. Hatujasoma mpaka tusome, tuangalie masomo, kisha zawadi zake tutajua. Masomo yake Ramadhani, nahji yake, syllabus yake ndogo, masomo sita tu. Kuna masomo mengi Ramadhani. Ramadhani tunasoma masomo sita tu. Somo la kwanza ni almuraqaba, kupelelezwa. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu akupeleleza katika siri na dhahiri. Muraqaba nipi? Ndio ile al-ihsan, antabudallaha kaannaka tara fa in lam takun tarahu fa inna, ndio somo yote. Antabudallaha kaannaka tara, wewe wafunga kana kama Mwenyezi Mungu akuona, na ikiwa hakuoni basi fa in kaannaka tara, kana kama umuoni fa innahu yaraka. Wanazuoni kwamba hili la pili ni kubwa kushinda la kwanza. Antabudallaha kaannaka tarahu ndogo, fa lam takun tarahu, ikiwa humuoni fa innahu yarak, hilo ndio kubwa Mwenyezi Mungu kuona. Wewe ikiwa humuoni Mungu ule make wewe kumuona za kumuona za simuone, yote inawezekana. Unaweza kumuona Mwenyezi Mungu simuone, lakini yeye kukuona lawezekana, kukuona lawezekana, kukuona wala useme haliwezekani kwa Mungu hanioni, huwezi. Lakini lawezekana kwa kuwa humuoni Mungu, hilo lawezekana. Kwa hivyo somo la kwanza ni almuraqaba, make Mungu akupeleleza. Akupeleleza vipi? Wewe umefunga, wacha chakula, kinywaji kwa khiari, hukulazimishwa. Nani lazimishwa? Hebu mtu anaambia mmoja ambaye lazima afunge, na kwa khiari yako. Waweza kula na atakukataza ukila. Waweza kula kwa kisiri tu, hata kwa dhahiri na atakukataza. Utakula kwa, waweza kula kisiri sio kutoka mmefunga mimi. Ogopa. Yastakhfuna minan nas wa yastakhfuna min Allah. Waweza kula kwa kisiri ukapiga za kula, amefunga. Kwani kuna alama ya kufunga? Tena pengine umekula ndio umefanya, leo saumu bwana imenibana kweli kweli, kumbe umeibana. Leo saumu kali, kumbe ndio mkali umekula. Kwa hivyo somo la kwanza ni almuraqaba. Hiyo ndio kama lugha, nahwu, sera, hadithi, biology, psychology, ndio zote math hizo, jesi ndio. Somo la kwanza ni almuraqaba. Somo la pili tanmiyatu malikati quwwati, kujiweza kujikontroli. Wajua mtu akifunga amejiziwia sana shahwa yake, matamanio yake, Amefanya vitu viwili, mujahadatu nafsi wa mukhalafatul hawa. Umeshindana na nafsi yako na ukakhalifu nafsi yako. Yaani kufunga ni maki ukufungwa mkono na kufunga mkono na kufunga maguu na kutia palasta mabende katika mdomo usile, mdomo wazi, miguu wazi. Kwa hiyo katika somo la pili ni tanmiyatu malikati quwwati lirada, kwa kuwa wewe umeweza kujikontroli, yani umejiziwia shahwa yako. Ya kwanza ni muraqaba, Mwenyezi Mungu kuona. Ya pili ni umeweza kujiziwia. Somo la tatu ni kuweza kuangalia maskini na mafukara, wape chakula, uangalie hali zao za maskini. Ndio Nabii Yusufu alikuwa ana khazainul ardhi, yani mweka hazina za kula zote ziko chini yake, lakini akawa siku moja wala siku moja afunga. Akaambia mbona siku moja wala siku moja afunga? Asema nikila nashukuru Mwenyezi Mungu, na nikifunga ili niwakumbuke maskini. Mbona mimi nina njaa, kuna maskini pia ana njaa, mimi sikula maskini. Tena Yusuf pesa na tena hunu. Hii ndio subra kubwa unacho. Usikia huna subra ndogo, huna unataka kula huna, lakini anazo. Kwa hivyo akajiweka na njaa ili asisahau wenye njaa.
Akijiweka na njaa ile sahau wenye njaa. Kwa hivyo somo la pili ni kuwakumbuka maskini, somo la tatu. Ama somo la nne, iktisabu akhlaqi karima, ni kutuma tabia mzuri, kuchuma tabia mzuri na sifa mzuri. Yaani Ramadhani yatakuwa na tabia mzuri, uwe mpole, ufiche hasira, usiudhi, kama Mtume alivyosema somu junna fa idha kana yawma sawmi hadikum. Naweza kusema fa idha kana yaumu pia. Ukisema yaumu itakuwa sasa ni ismu kana, na ukisema yauma itakuwa ni dharfu. Sasa idha kana yawma sawmi hadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in saba ahadun waqata fa yaqul sawm. Kwa hivyo riwaya zote fa idha kana yaumu na fa idha kana yauma zote, ikiwa fataha ni dharfu, ikiwa ni dhamma ni ismu kana. Na ndio Waarabu akasema jabu fiili zote hutangulia habari isipokuwa inna haitangulie. Fiili zote kwa habari kwa mbele. Kana wakana alaina wakana haqqan alaina nasrul mu'min wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, lakini inna haitangulii kabisa. Inna lazima habari ichelewe, lakini kina dhanna zote hizo kina kana hizo. Basi ukiwa umefunga usiteme machafu, usipige makelele, na mtu akikutukana useme ni somo. Kwa hivyo somo la pili ni tabia mzuri. Somo la tatu ni asabru, kusubiri. Angalia somo, subra zote tatu ziko. Unajua subra ziko tatu: sabra ala taatillah, sabra maasiati, sabra ala masaibi wala alam. Kusubiri kumtii Mwenyezi Mungu, kusubiri kufanya kutofanya maasi, kusubiri na msiangalie sabru ala wa sabru an. Kuna tofauti ya ala na an. Sabara ala maana uko ndani wafanya, lakini sabara an ni kutoka nje. Yaani kitu kusema an huwa ni kinyume chake. Kama isema raghiba fina raghiba an, raghiba fi amependa, raghiba an amechukia. Wa man yarghab an millati amechukia. Kwa ile an huwa ni kuchukia. Sasa kusubiri ndani ya toa na kusubiri nje ya maasi, usifanye maasi. Kwa hivyo iko na moja, na subra kubwa ni kuacha maasi, kushinda kufanya toa. Maana na subra ndogo ni kusubiri juu ya misiba. Ni subra ndogo tu, subiri hata sio Uislamu subiri. Ukiwa mgonjwa, ukiwa hivi subra ndogo. Kwa hivyo subra ya kusubiri misiba ni 300, ya kusubiri twaa ni 600, ya kusubiri maasi ni 900. Yaani first ni kusubiri na maasi, second ni ala twaa, third ni ya msiba. Maana watu wengi utuswali, kufunga, kutoa zaka, kuwata maasi, kuacha maasi, hiyo ndio kazi yao. Kufanya ibada fanya, lakini kuacha maasi waache. Ndio mmoja alikuwa ni mtu wa sehemu za Siwani, alionekana mambo yote hufanya yeye. Swala uswali, Qur'an usoma, tasbihi uleta, maulidini hudhuria, kumswalia Mtume, na kwenye masio, kwenye klabu zote huko, kwenye malaya wote wako, ulevi, uzinifu. Jamaa akamwambia mbona wewe huku huko huku huko? Akasema mtu ufai kuteta na Mungu kote. Huku kucheza na Mungu huku pachana naye. Yaani kiswali akifunga pachana na Mungu. Akifanya makosa basi kwa hivyo huteta na kupatana na Mungu yeye. Asa ufai kuteta na Mungu moyo kwa moyo na kupatana moyo kwa moyo pia hakuna. La, wewe patana na Mungu usitete naye. Kwa hili ndio somo la saba, ni asabru bijamii aqsa, subra zote. Kusubiri kwa toa, kusubiri kwa masia, kusubiri kwa msiba. Make angalia ile wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i. Njani hiyo ni somo. Khawfi taqwallahi wala min khawfi wa nafsi min al-amwali, ndio zaka. Hizi zote. Somo la mwisho ambalo kwamba liko katika somo, maana masomo ya somo tumesema masomo ni sita. Ya kwanza ni al-muraqaba, ndio darasa ya kwanza. Ya pili tanmiyatu malikati kwa irada, ni kuweza kujikontroli. La tatu ni kuwakumbuka maskini. La nne ni kuchukua tabia mzuri, kuchukua tabia mzuri. La tano ni kusubiri, sabr. Somo la sita ni alwahda, umoja. Maana somo ni umoja. Angalia watoto Malindi hufungwa pamoja. Hufunga pamoja. Hakuna kila mtu ana timu zake. Na kila mji ni hivyo. Kila mji wa ni wahda. Wala sema si watoto funga pamoja katika wahda. Wahda hiyo hakuna. Wahda ya ibada hakuna mwanzo. Wahda ya ibada iko katika hija peke yake. Lakini ibada zote hazina wahda. Hija tu. Swala ina wahda, somo ina wahda. Kwa sababu swala kila mtu ana timetable yake, somo kila mtu ana siku yake. Usitake wahda katika haya. Wahda ya Uislamu, lakini wahda wa ibada. Wale wanazuoni Saudia wasema haiwezekani kufanya wahda katika somo. Kwa sababu wakati wewe huwezi kufanya somo wahda na Nairobi, wewe Mambrui na Malindi huwezi kufanya Nairobi. Wewe huwezi kufanya Dar es Salaam, timetable. Wewe huwezi kufanya Nairobi, huwezi kufanya Kisumu pia wahda, hakuna somo.
Kila mtu angalia ile timetable utajua hakuna wahda. Timetable kila mji umeandikwa nini? Time zake za imsak, closing na open. Kufunga na kufungua. Kwa hivyo hakuna wahda. Basi wahda Uislamu ukimoja wafunga wahda ni Ramadhani, watoto wafunga Ramadhani ndio wahda. Lakini kuanza na kumaliza hakuna cha wahda. Hii ni haya ndio masomo sita. Ukifaulu masomo sita ushafaulu. Ukifaulu somo la murakaba kupeleleza, ukafaulu somo la tanmia kujikontroli, ukafaulu la kuwakumbuka wale maskini na ukakumbuka tabia, ukawa na tabia nzuri na ukasubiri basi, na ukawa na wahda wa umoja wa Uislamu, hapo utakuwa ushafaulu. Lilfaizina jawaizu min rabbihim darus salam, zawadi zako utapata darus salam, nyumba ya amani, utapata pepo. Lahum darus salam inda rabbihim wa waliyuhum bima kanu ya'malun. Kwa hivyo hii ndio kwa fupi nimependa kueleza, tuone kwa kuwa tusikia madrasa tusiyami, tushajua syllabus imepangwa na Mtume na msimamizi ni Mtume na walimu wakubwa ni maswahaba, walimu wadogo ni wanazuoni, na tusomao ni sisi Waislamu wote tuko katika kolejini, na madrasa yenu isomeshwa kwa mwezi mmoja tu, baada ya mwezi itafungwa madrasa yenu, haifunguliwi mpaka mwakani tukiwa hai na uzima. Kila mwaka daura semina ya mwezi mmoja, tufanye semina siku 3, mwezi mmoja, siku 40, yote ni katika. Kwa sasa tuko madrasa ya siku, na si kufanya madrasa zetu kwa mwaka, madrasa yetu kwa mwaka, kila baada ya mwaka wa yafungwa wale. Basi inshallah Mungu ajalie tufaulu katika madrasa hii, madrasa ya Mtume Muhammad, madrasa tu Ramadhan.